Bwana, nakuaje Batro hapa wa tizneez.com. Tuko na Bro Kibacha kutoka Kwanza Unit. Tutaongea mambo mengi tu. Najua watu wengi wanachanganya vitu vingi katika hip hop. Kwa hiyo tumekutana na mtu ambaye ana ujuzi wa hip hop ya Bongo. Karibu sana. Lakini pointi ya msingi ni kutufuata kwenye mitandao ya kijamii. Facebook page ni Tizneez, TIZNEEZ, Instagram Tizneez na pia Twitter. Eh bwana bro, mambo vipi?
Safi safi, nakuaje nakuaje?
Kabla ya yote bro, heshima yako.
Ah, ikurudie. Mambo mazuri ya nimependa sana Tizneez.
Kiukweli okay, kwanza kabisa niwe mkweli.
Eh. Hongera hongera bana. Hizi ndio movements.
Yeah.
Eh.
Mimi nimefurahi sana kukutana nawe. Ni mara nyingi tunakutana lakini hatujapata bahati ya kurekodi interview kama hivi. Kwa hiyo nimefarijika na nimefurahi kupita kiasi.
Sana kwenye zile harakati zetu nyingine.
Yeah.
Eh.
Okay. Watu wengi tukizungumzia muziki wa sasa hivi wa hip hop, muziki umekuwa tunaona, lakini malalamiko ya wasanii wa hip hop yamekuwa makubwa sana kwenda kwa upande wa radio na TV.
Yeah.
Wewe unaichukuliaje?
Ah, malalamiko yapo sana na hayataisha kwa sababu mi nachopenda kusema ni kwamba vyombo vya habari hivi media, TV, radio na nini, zile ni biashara za watu, unaona eh? Hatuna radio labda ya jumuiya ya wote, unaona. Na katika radio mi nimefanya radio, unajua katika ile kuna playlist, kuna vitu vingi. Sasa unajua kila radio haitakuwa sawa sawa. Unasikia mwingine utasikia huyu Clouds, huyu FM, huyu nini, unaona. Sasa mtu kama labda tuseme unataka kusikiliza singeli, hiyo automatic unaambia bana, wewe ukisikiliza EFM kule bana zinapigwa zile za kweli, au ukitaka yani kila mtu ana formula yake, unaona. Sasa sisi wana hip hop vile vile tumebanwa sana kwa sababu watu wengi miziki yetu haiko kibiashara, miziki yetu mingi inakuwa ni ya kuelimisha sana. Kwa hiyo sasa mara moja moja ni kama kuna nguo umechoropoa kidogo ya kuburudisha burudisha, ndio wanapenda kuuchukua ule. Unaona, sasa ndio maana nafasi zinakuwa ndogo ndogo sana, haiko kwenye uwezo wa MCs wa kusema bana, okay, labda nyimbo yetu hatuipeleki. Wanaweza wakapeleka nyimbo kama wanavyopeleka wasanii wa Bongo Flava wa nini, lakini ni wale wenye vipindi, unajua program directors, wao ndio wanaamua kwamba mziki huu upigwe au usipigwe kutokana na mfumo wa ile redio. Unajua kama kusema redio ya dini tuseme, sawa. Sasa redio ya dini pamoja na kwamba labda watu wengi wanaenda kupigwa kule, kama kuna gospel hip hop yeye ndo atakayepigwa. Mimi na nyimbo yangu Msafiri, ingawa haina matusi na nini, haitapigwa sababu bana, labda sisi tu kidogo, umeona eh? Sasa ni kitu cha kuelewa. Tungependa sana kwa kweli, ni ngumu kwa sababu na sisi tunawekeza sana kwenye hip hop, kuna talent kubwa sana, lakini tutafika kidogo kidogo, nafikiri wataelewa, unajua kidogo.
Kwa upande wangu nisha kuandika makala, kuna muziki ambao sio biashara. Na kuna watu wajaribu kukosoa kwamba hapana, hip hop sio muziki wa biashara. Wewe kama mkongwe, swala kama hilo unalichukuliaje?
Okay, sasa kwanza tuseme hip hop ni culture, no, ni utamaduni. Sawa, na katika ule utamaduni kule ndani kuna hip hop music inatokea huko huko ndani, lakini kuna vitu yani kimoja katika vitu ambavyo tunafanya. Sawa. Sasa ile product ambayo inatoka rap music unaweza ukaifanyia kitu chochote. Sasa hivi the biggest artist duniani ni kina 50 Cent, kina Jay-Z. Unajua, kwa hiyo huwezi ukasema bana hip hop sio biashara wakati Jay-Z anakuja Tanzania hapa na tunaenda kumuona 50 Cent, Rick Ross, Chris Brown, wote wale ni products wa hip hop. Unaona? Kwa hiyo ni wewe mwenyewe na mfumo wako wa kibiashara unaitumiaje hip hop. Unaona? Sasa hivi tumesikia kama wana wetu kama weusi hivi, unaona, wanafika mpaka South Africa huko. Unajua, na ndugu yetu Fid Q anafika mpaka Brussels, New York, kufanya matamasha na watu wakubwa kina Fat Joe, kina nani wote. Unaona, mimi mbona naenda huko nje nakutana na watu tofauti wanafanya hip hop. Kwa hiyo ukiniambia mimi hivyo, naona kwamba hayo maneno yanatoka kwa mtu ambaye kwanza hajui mziki, alafu hajui biashara. Unaona, kwa hiyo hip hop kwake iko tofauti, kwa sababu huwezi kulinganisha labda mziki wa Diamond na mziki wa NIKKI MBISHI. Unaona, kwa hiyo huwezi ukasema utapunguza credit kwa NIKKI MBISHI kwa sababu Diamond anauza sana. Hapana. Na sasa utakuja kushangaa kwamba Diamond anaweza kuta anampenda NIKKI MBISHI, lakini NIKKI MBISHI hajapata fursa. Unaona, lakini wa weusi wamepata fursa.
Unaona sasa kama Weusi wanapata fursa mpaka wanafanya na AKA, ukisema kwamba hip hop haiuzi kwa ni muongo. Unaona Chidi Benz amechana mpaka yuko huko juu, huwezi ukasema hip hop music. He doesn't get hip hop kushinda Chidi Benz. Fid Q. Watu ni wengi bana zaidi, au watu wengi. Kwa hiyo ni wao wenyewe wanataka. Unajua kwa biashara unaweza ukaamua uuze machungwa au uuze almasi.
Nakukera kuona watu wanapindisha historia ya muziki wenu wa hip hop kuto kuwataja nyinyi kama waanzilishi.
Nimesikia malalamiko hayo leo hapa. Inasikitisha, lakini nafikiri ni nani tu ni kutoelewa kwa wale ambao wako kwenye hivyo vyombo. Unajua sometimes mimi mwenyewe nilikuwa kwenye vyombo vya habari. Mimi nimefanya redio, unaona, kwa hiyo najua ni kutokuwa na information tu. Kwa hiyo kama mmeisikia kutoka kwenye redio, labda wale kwenye hicho kipindi walikuwa hawana information, lakini watu wanajua. Mimi napita mjini na watu wananikuta, watu ambao nisiowajua nakutana nao, wanakumbuka, wanajua, unaona? Na hapa watu wanajua. Kwa hiyo sio mimi hainisumbui, lakini ni kwa wale wana hip hop wenzangu najua wanajua. Wanajua ambacho ndio kitu cha maana, na watoto nahakikisha wanaelewa. Unaona, lakini nachozingatia nimewaambia vijana hapa kwamba wana hip hop vile vile wajiingize katika vyombo vya habari ili waweze kutoa historia ya kweli. Kwa sababu kama hatupo kila sehemu, hamna mtu atatuelezea historia yetu. Na watu watabuni. Umeona, watabuni tu, lakini
Me promise mimi nitakuwa mtu mmoja hapo ambaye nitazungumzia sana hip hop.
respect, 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 respect.
Brother, thanks for your time. Poa. Bwana, tulikuwa na Kibacha tumefunga naye. Cha kufanya ni kufollow Tizneez tu kwenye Instagram na Twitter. KBC. Okay. Eh bwana, shout out kwa mmoja tazama show. Tuko Kilingeni, back to the Cypher. Tukaangalie show.